Yoyote iliyoingia mikataba na wakulima ihakikishe inawalipa wakulima fedha wanazostahili, kwani mihogo iliyoandaliwa haiwezi kutumika kwa matumizi mengine. Hapa ninachotaka kusisitiza, pande zote mbili tuheshimu mikataba yetu ya kibiashara. Serikali tulishasema tunakwenda kwenye kilimo cha nini? Cha biashara. Na kilimo cha biashara cha kwanza ni kilimo cha mkataba. Kipo kwenye sera ya sasa, sheria za sasa za kilimo, lakini hata hii tunaolisha tumeiweka. Lazima tuendelee kuimarisha kilimo cha biashara ili mkulima anapolima ajue nalima nitamuuzia nani, lini, kwa bei gani, kiasi gani anahitaji na chenye ubora upi. Nitoe rai kwa wanunuzi waheshimu mikataba hiyo, kwa sababu mkulima akishalima kaikausha, lazima akuuzie wewe, hana mtu mwingine wa kumuuzia, kwa sababu muhogo una matumizi mengi. Kama umemwambia utanunua makopa, utanunua muhogo uliokaushwa, lazima ununue. Lakini pia nitoe rai kwa wakulima. Mara nyingi sisi wakulima kwamba tunapenda bei inapopanda, bei inaposhuka, nasema tumeingia mkataba na wewe lazima ununue. Ila bei inapopanda tunaanza kubadilika, tunasema kwamba bei imebadilika na mimi niongeze, kwa sababu mimi IC hivyo naenda kuuza. Tunayo mifano mingi, wakulima wamekiuka mikataba baada ya bei ya soko kupanda. Sasa ukishaingia kwenye mkataba lazima uwe msumeno. Msumeno unakata mbele na nyuma, na ili uwe endelevu, biashara yako iendelee, lazima ulime kibiashara. Kilimo cha kibiashara ni lazima ufanye kilimo cha mkataba. Ni bora upate kidogo kuliko kingi ambacho huna uhakika nacho. Ni bora uwe nazalisha na muuzia fulani kwa bei fulani na faida yake kiasi fulani kuliko kuja kulima hujui utamuuzia nani. Kwa hiyo wote pande mbili tuheshimu mkataba, wakulima tuheshimu mkataba na wanunuzi pia waheshimu mikataba. Ndugu washiriki, mikakati ya serikali ni kuongeza uzalishaji na tija kwa kuimarisha utafiti, huduma za ugani, upatikanaji wa mbegu bora, kuongeza matumizi ya zana za kilimo, kujenga uwezo wa wazalishaji hususan kutumia kanuni za kilimo bora, kuimarisha usindikaji na biashara ya zao la muhogo kwa kuweka mazingira wezeshi katika viwanda vyetu.
Zao la muhogo kwa kweli naona kuna potential kubwa, pamoja na soko kubwa la China ambalo tayari Mheshimiwa mgeni rasmi unafahamu tumeshapata kibali cha kuingia kwenye soko la China, lakini kwenye mkutano wa tarehe 24 Januari tulifanikiwa kukutana na wanunuzi kama sita ambao wanapeleka kwenye soko la China, na natumaini leo watakuwepo kama sikosei. Imetusaidia sana sasa hivi kwanza kulijua soko la China, kwa sababu kuingia kwenye soko la China kuna masharti magumu ambayo tumeweza kuyapita yote na tumefanikiwa. Tujipongeze, tumeingia kwenye soko kubwa la dunia. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kupata fursa ya soko ni kitu kimoja, lakini uwezo wa kupeleka kwenye soko ni kitu kingine. Naomba tujipange kupeleka kwenye soko la China. Ni soko kubwa, linahitaji viwango, lina masharti magumu, kwa hiyo tujipange kwenda kwenye soko hilo. Lakini kwa namna ya pekee nipongeze wadau wa muhogo, hususan wale ambao wako kwenye ukanda wa magharibi ya Tanzania. Mimi binafsi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeshatembelea nchi ya Burundi na nimetembelea mipaka yote inayoingia Burundi kutoka Tanzania. Kwa hiyo ule ukanda wa Kigoma ule wote na Ngara nimefika, kuanzia Mnanira, Manyovu pale, Mabamba, Bwana Mkuu, Nyamibuye mpaka Kabanga. Trafiki kubwa pale ni muhogo kutoka Tanzania kuingia Burundi. Na ukiingia Burundi kule maeneo ya Cankuzo kule ni mihogo ya Tanzania mpaka unafika Bujumbura. Kwa hiyo Tanzania tujipongeze, tuna soko la karibu ambalo halina masharti, ni muhogo wako kukausha ukapeleka Makopa kule. Hongereni sana wakulima wa eneo hilo. Lakini vile vile kuna potential, ukienda Mtukula kule kuna muhogo unakwenda Uganda, kuna muhogo unakwenda Kenya, kuna muhogo unakwenda mpaka Southern Sudan nasikia.
Tuna fursa kubwa, ni sisi uwezo wetu wa kuongeza uzalishaji na tuangalie viwango vyetu, tupeleke muhogo ambao aidha umechakatwa au muhogo ambao umesagwa. Nadhani mimi vizuri, nimefurahi kuona kwamba tuna aina ya bidhaa mbalimbali sasa hivi ambazo zinatengenezwa kwa muhogo. Kuna keki, kuna biskuti, kuna vitu vingi ambavyo vinatengenezwa, kuna tambi. Lakini nipongeze wale wazalishaji wakiongozwa na katibu mkuu wetu ambaye Mesebel ni moja ya brand maarufu hapa. Hongera sana Mama Sila.
Tunataka kilimo chenye tija, kilimo cha kisasa. Lazima mnunuzi atuambie anataka mahitaji yake tani ngapi kwa siku, tani ngapi kwa mwezi, tani ngapi kwa mwaka, ili wakulima wa Tanzania wajipange. Mathalan, kama kiwanda kiko Chalinze, mhitaji wa kiwanda anataka tani 100,000. Tunajua tani 100,000 Januari atazipata kutoka mkoa wa Pwani, Februari atazipata kutoka Tanga, Machi atazipata kutoka Kilimanjaro, Aprili atazipata kutoka Morogoro, Mei atazipata hivi. Hicho ndio kilimo chenye tija tunachokitaka. Kulima kivoloa, Mheshimiwa Naibu Waziri, hatutaki. Unavyoona zao la muhogo, furaha yake kwanza inalimwa na watu wanaojitambua. Huo ndio ukweli. Hakuna mtu anayekwenda kulima kwenye muhogo kwa ajili ya dhiki. Hapo unapotuona kila mtu analima muhogo kwa malengo. Kwa hiyo hakuna mjinga mjinga kwenye muhogo. La kwanza. La pili, tunaulima kitaalamu tukijua tunatafuta nini. Kwa hiyo mnunuzi ambaye atakuja, hutaki kutengeneza mkataba, unangoja mtu akalime muhogo wake Kicheba autie kwenye fuso akuletee, hutompata. Na mimi ndio mwenyekiti. Lazima tuingie kwenye kitu kinaitwa mkataba kati ya mkulima na mwenye kiwanda au mnunuzi. Kwa sababu ndugu zangu, ukishajua